Toa changamoto kwa shirika la leba duniani ILO kuzidisha mazungumzo yake na kuwajumuisha wasio na ajira katika mazungumzo hayo. Akizungumza Alhamisi wakati wa kongamano la kimataifa la kazi duniani la shirika la leba mjini Geneva, aliongeza kuwa mfumo wa ILO umekuwa ukiegemea zaidi wafanyikazi na kupuuza hitaji la kazi kwa wanaohitaji kazi hizo duniani. Innocent Ogaro na mengi katika mseto wa kaunti.
Akijumuika katika kongamano hilo la kimataifa la kazi duniani, rais alidokeza kuwa Afrika imerekodi viwango vya juu zaidi vya ukosefu wa ajira duniani huku nchi nyingi zikiripoti kati ya robo na theluthi ya watu wasio na kazi.
The ILO system is worker-oriented in that it primarily represents workers' interests. Yet, labor rights are affected by both employment and unemployment. It should concern us very deeply that unemployment rates in Africa are some of the world's highest, with many countries reporting between a quarter and a third of their populations not engaged in secure, productive employment. As we speak about matters pertaining to work, we must also speak about the millions of jobless people whose voices cannot be heard at a conference like this.
Kwingineko, mahakama ya Embu sasa inatarajiwa kuanza uhamasishaji wa umma kukumbatia upatanishi wa mshukiwa na mlalamishi nje ya mahakama kabla ya kuendelea na kesi mahakamani, namna hii ikiwa inaokoa shilingi bilioni 1.8.
Next mediation was rolled out in Embu Law Courts in 2019, and all along the years we have been resolving cases. This year alone we have referred over 200 matters, and from the start I can talk about the economic benefits. We are saving up to 1.8 billion in terms of cases referred to court annexed mediation.
Na hatimaye mwenyekiti wa tume ya malalamishi ya mawakili Moses Cheboi akiungana na mawakili sita wamelalamika kitendo cha mawakili kuwanyima wateja pesa kutoka kwa kampuni za bima kinyume na sheria. Cheboi ameongeza kuwa ataanzisha zoezi la siku 2 kaunti hiyo wakilenga kutetea maridhiano kati ya mteja na mawakili.
Be here for most of the day and probably tomorrow. Basically doing our work, which is listening to complaints by the citizens against advocates. We have a few here in Narok, so we have come to deal with them. Now, the way we deal with them is mostly trying to bring the parties together through an alternative resolution. We call it ADR, Alternative Dispute Mechanism, that is meant to bring, we try and reconcile because that's part of our mandate. When we fail, when we progress, we then progress to prosecuting the errant advocates with the disciplinary tribunal of the LSK.
Innocent Ogaro, Look Up TV.